Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe nanyi nyote watukufu wa Kiislamu duniani popote mlipo. Ndugu yangu unanitazama wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, ni kwa mara nyingine tena tunaendelea kupeana sabuni ya roho. Sabuni ya roho ni maneno ya Mwenyezi Mungu na matukio yanayojitokeza duniani. Tulizungumza juzi kuhusu ndugu yetu Bishop aliyesilimu baada ya miezi mitatu akaenda Saudi Arabia, kwenda ardhi alipoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Historia ya Waarabu ni kubwa sana, ningeizungumza lakini muda hatunao. Hapo aliposimama huyo ndugu yetu na kuangalia jangwa la Arabu, hapo ndio sehemu takatifu kabisa, na ndipo walipoishi mitume wa Mwenyezi Mungu akiwemo Ibrahimu alayhi salatu wasalam, Ismaili na Ishaka alayhi salatu wasalam, akaishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni maeneo hayo kwa ushahidi wa Qur'ani. Alipotaka kuchinja Ismaili ni eneo hilo, na ushahidi Al-Kaaba ipo, na hiyo Kaaba ndio eneo alipotaka kuchinjwa Ismaili. Wallahi Waislamu, na kama Wakristo wanapinga wanasema Qur'ani imesema uongo, watuambie wao huyo Isaka aliyetaka kuchinjwa alitaka kuchinjiwa eneo gani? Watuoneshe hilo eneo. Unajua ni vitu simple, wala tusitumie nguvu, wala si hatutumii nguvu. Watuoneshe hilo eneo alilotaka kuchinjiwa Isaka ni eneo gani, linaitwaje? Sisi eneo lipo litaka kuchinjiwa Ismaili, na Mungu ameeleza ndani ya Qur'an. Kwa hiyo sisi halina tatizo ya aina yoyote. Nafikiri ili eneo ndilo ambalo mahujaji mahaji wanakwenda kila baada ya mwaka hivi, mpaka sasa bado mahujaji wako kule wanaangalia historia ya Uislamu. Hapa ndipo kazikwa Mtume, hapa Umar bin Khattab, hapa Abubakar Sadiq, hapa Ali bin Abi Talib, wanaonyeshwa. Hapa ndio Uhudi walipopigana Waislamu, huu ndio uwanja wa Badri, hapa ndio Taifu. Wallahi historia yote ipo. Kwa Uislamu wetu unaelezeka, una vitendo, tunaweza tukademonstrate katika Uislamu. Sasa ukiniambia Ukristo, nionyeshe inshallah na alama zote zaidi ya kung'ang'ania tu kwenda Israeli. Haya, na nyinyi Wakristo mnahiji wapi? Hiyo hija mnaiendeshaje? Zaidi ya kwenda kuangalia maeneo yaliyokuwepo kama vile utalii basi. Sasa tuache kufanya mzaha kwenye dini. Sasa muangalie huyu askofu, eneo aliloliingia, askofu analia, ameutikisa ulimwengu. Na kwa habari zilizonifikia kanisa zima, na huyu bwana ana waumini karibuni 100,000 nchini Afrika ya Kusini. Waumini 100,000. Hivi baada ya kuniona kwenye YouTube yangu, muumini wake mmoja wallahi kanipigia simu jana. Mimi Sheikh Mwaipopo kanipigia, ameniona kwenye YouTube zangu nazungumzia hilo tukio. Akaniambia, Sheikh, niko tayari kuja Tanzania duniani kuzungumzia tukio zima la bishop wetu alipooteshwa ndoto sisi tuvae vitambaa vyeupe kichwani. Na baada ya kusilimu yeye alitutamikisha na sisi shahada. Angalieni. Leo bado mtu anapingana Mwaipopo akisema wewe muandama Mwaipopo tu. Wewe muandama kumtukana Mwaipopo. Wewe hata ukinitukana mimi nitakusaidia nini? Mimi sitakulazimisha ukae kwenye Kristo, ukitaka silimu tu. Silimu ili ubaki salama. Uwe mfuasi kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Arab country ni nchi yenye historia kubwa na yenye utukufu. Utukufu wote wa Mungu upo katika ardhi ya Waarabu. Na ndio chuki ya wazungu dhidi ya Waarabu. Na ndio roho mbaya wazungu dhidi ya Waarabu. Na ndio fitina imepandikizwa kwa Afrika kwa Waarabu. Tunaambiwa Waarabu waliwatawala, waliwatumikisha watu. Mwarabu alimtumikisha nani? Maskini ya Mungu, Mwarabu hajawahi kutawala popote pale. Historia iko wazi. Zanzibar hajatawala Mwarabu, Tanganyika yeye hajatawala Mwarabu, popote Mwarabu hajatawala. Yeye alikuwa anajenga zake msikiti, kufundisha watu Qur'ani basi. Wapi alitawala? Alimtumikisha nani? Mbona msemi wazungu wametumikisha babu zetu, baba zetu, wametutawala kwa viboko. Na juzi hapo walikuwa South Africa, wamemweka jela Nelson Mandela zaidi ya miaka 20. Lakini hamlisemi kwa sababu ni wazungu, wamebeba Ukristo. Wamemtumikisha Nelson Mandela, ametoka amekaa miaka michache amekufa mzee.
Wamemvunjisha mawe, wameua watu South Africa, wamefanya vita hapo Kenya mpaka Wakenya wakaanzisha jeshi la Maumau. Wakikuyu hapo Kenya, Maumau. Mnafika kazi ilikuwa ni kumuondoa mzungu. Sasa Waleno hapa, Waleno si wazungu wote wale wameitawala Mozambique, wameondoka kwa mtutu wa bunduki. Angola wazungu wameondoka kwa bunduki. Kongo mpaka leo wazungu wanaenda kuinyang'anya, wanashikiana nchi zingine za Afrika. Sasa haya Mwarabu kafanya uhalifu huo wapi? Tuonesheni Mwarabu kafanya uhalifu wa namna hiyo nchi gani? Kosa la yeye tu kutoka mtume Mwarabu na Waarabu kumwamini mtume na Mungu, kumwamini Mungu na mtume ndio kosa? Kwa ni propaganda za uongo za kumtengenezea chuki Mwarabu, maskini ya Mungu. Oh, Mwarabu ana kiburi, mwache ana kiburi. Oh, ana dharau, mwache ana dharau, nchi yake nzuri. Mwache, kwani alikuja kwako? Mwarabu yuko kwake, anakula kuku zake, anavaa kanzu zake na vilemba, anafuga ndevu zake, yuko nchini kwake, yuko Omani, yuko Saudia, yuko Qatar, yuko nchi zote za Kiarabu, Emirate yote. Yupo anakula kuku. Nchi ameshajenga, kwa nini asile kuku? Na wewe acha wizi nchini kwako, jenga nchi yako, uenjoy. Ule kuku, uwazalau watu ambao ni maskini, ndio kazi ya pesa. Ni watu wachache ukimkuta na pesa na elimu asiwe na dharau. Kwa ni maneno ya kumchukia Mwarabu kwa chuki. Hebu tuwekee kipande cha huyo baba askofu ili wamuone.
Aliyekuwa pasta nchini South Africa alisilimu miezi miwili iliyopita. Alikuwa mmoja wa wageni wa mradi wa Hajj wa Mfalme Salman wa Saudia. Hii ndiyo taswira katika safari yake ya Hajj.
So I've been a priest for 15 years now, leader of the congregation, the Corinthian Church of South Africa.
Mimi nimekuwa pasta kwa miaka 15 sasa hivi, kiongozi wa mkusanyiko wa kanisa la Corinthian Church of South Africa ambalo lina takriban wafuasi 100,000.
That's got about 100,000 followers.
Mpaka nilipoota ndoto.
Until I had a dream. I was sleeping
Nilikuwa nimelala nikasikia sauti ndani ya kanisa katika chumba kidogo tu.
and I'm hearing this voice. I was sleeping in the church. It's a small room, a small piece of room. Then I heard this voice.
Kisha nikasikia hii sauti
It says, tell your men
ikisema, waambie wafuasi wako wajifunike na vitambaa vyeupe.
to wear white kurtas. Kurtas. I said, Muslim, Muslim head.
Ikanijia Waislamu, vichwa vyao vya Waislamu. Kisha nikasema ni ndoto tu hii.
Then I said, it's just a dream. He came again and again.
Sauti ikanijia tena na tena na tena, ya mwisho ilikuwa kali sana,
And the last time, this voice became aggressive now. Tell your men.
waambie watu wako. Kisha nikaenda, ilikuwa siku ya kanisa.
Then I went, it was a congregation. I said, now I'm going to these people, I'm going to tell them, let them believe.
Naenda kwa hawa watu nitawaeleza waache waamini.
Then I went there.
Kisha nikaenda nikawaambia, unajua vile Allah alivyorahisisha.
Then I told them, you know how Allah made it easy?
Moja kwa moja walikubali wote.
They just accepted. All of them. Then when the next meeting came, on the next congregation, everyone was wearing white kurtas.
Siku nyingine ya mkusanyiko, kila mmoja alikuja amevaa kilemba cheupe na wote hawa walikubali.
And all those they accepted. They accepted. 3 months ago, I made the Shahada in the church.
Miezi mitatu iliyopita nilifanya shahada ndani ya kanisa.
They were supporting what I was saying.
Walikubaliana na nilichosema, hata wao walikisema.
They were also saying it. Those 1,000 voices saying one, giving the Shahada with me.
Sauti takriban 1000 zikisema shahada.
We were happy.
Tulifurahi.
Then I saw Muslim brothers coming.
Kisha nikaona ndugu Waislamu wakija, nikawaambia, nimekuwa nikiwasubiri.
I said, I've been waiting for you. I've been waiting for you. I had a dream that you'll come here.
Nimeota kwamba mtakuja hapa.
When they told me you are going to Hajj, I said, oh, me?
Waliponiambia unaenda haji, nikasema mimi
I can't go there.
siwezi kwenda huko.
I won't go there. And when the day came, they say, you are leaving.
Wakaniambia wewe unaondoka. Nikasema naondoka naenda wapi?
I said, leaving where?
Lazima mtakuwa mnanitania, haiwezekani abadan.
You must be joking. This is not happening. It can't happen.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopanda hapa alikuwa peke yake, nami nitamfuata nyayo zake, na naamini kufuata nyayo hizi
Peace be upon him, Muhammad. When we went up here, he was alone. I will follow the footsteps. And I believe by following these footsteps,
Milioni
Millions of my people in South Africa will follow his footsteps to see the light.
ya watu wangu wa South Africa watazifuata kuona nuru.
This is the mountain of light.
Huu ni mlima wa nuru.
I am the first one in my family
Mimi ni wa kwanza kwenye familia kushika hapa
to touch here. This soil, this blessed soil.
hii ardhi takatifu.
The mountain of light.
Of light.
Yes.
Mlima huu ndio nuru ya Uislamu ulianza.
Started the light of Islam. That's why I brought you here.
Hey, I'm shaking.
Natetema,
You shake?
Hey, I'm shaking.
natetema, nataka kwenda juu kule.
I want to go up there.
You want?
Yeah.
Kuna joto?
No, nothing is hard.
Hakuna joto ukiwa na moyo.
When you have that heart, nothing is hard.
Kwa jina la Allah hakuna cha joto.
In the name of Allah, nothing is hard. He make it easy for me.
Allah atanisaidia.
I'm happy for that.
Nina furaha kupata haji
To feel the Hajj. I am so happy and lucky to be given that chance while I'm still here.
na mwenye bahati kupewa nafasi wakati bado niko, kwa sababu hakuna nafasi baadaye.
Because there's no chance there. Yeah. He is the light.
Yeye ni nuru,
He is our light.
yeye ni nuru yetu, nuru yangu,
He is my light. He's the light of this world.
nuru yake ing'ae dunia nzima,
Let his light shine all over the world. And he forgives us all our sins.
atusamehe madhambi yetu.
Nafikiri mnamuona askofu anavyoshuka na kutembea na historia yake ilivyo. Nafikiri mmemuona baba askofu aliyesilimu kutoka South Africa. Wakristo mnajifunza nini? Mnabadilika nini? Kama yeye ndo alikuwa mbeba msalaba, injinia wa kuinjinia ule msalaba. Usiniangalie mimi Mwaipopo, wewe mtu fikiri ninayokuambia. Usijenge chuki kuniangalia mimi Mwaipopo, muangalie kiongozi wako. Kwa nini kauacha Ukristo? Ameresign na sasa hivi ni Muislamu, analia baada ya kufika ardhi takatifu. Sasa nafikiri nimeeleweka. Leo hatutaki kusema mengi, tuishie hapo, lakini tuendelee na swala moja. Jana tumemuonesha binti moja wa Kimasai tunamtoa jini. Nataka niseme haya mambo kwa sababu inawezekana baadhi ya watu elimu hawana, na mtu anaweza akasema neno ukajua kabisa huyu mtu hamna kitu, anajua tu kusoma lakini hana elimu. Na si kila mwenye kujua kusoma basi atakuwa na elimu. Elimu ni kitu si cha mchezo. Elimu ni majaliwa ya Mungu kuweka katika brain yako. Sio kila aliyesoma anaweza kawa na elimu, na ndio maana mtasoma wachache, watakaoelimika ni wachache, mtasoma wengi, watakaoelimika ni wachache, hata kwenye masomo ya dini. Naona eh? Kwa hiyo ni maneno ya chuki ama. Nitaanza na tukio la jana. Yule binti alikuja ni Masai, mtu mmoja akasema kwa vizuri tu kwamba Wamasai wengi wanakaa polini sana, ndio maana wanaingiliwa na majini. Wala sio hoja. Hii ni hoja dhaifu na kuonyesha kwamba watu wengi hatuna elimu ya tiba, ila tunapenda kusema tu. Kuna watu wanakaa mjini Dar es Salaam mu wana majini kuliko hata Wamasai. Na wao vipi? Kuna watu wako Saudia, wako Omani, wako Kenya, wako Tanzania, wako Uganda, mijini, wako Marekani. Mimi napigiwa simu mtu kwa Marekani, yuko Uingereza, anasumbuliwa na majini. Na yeye vipi? Yuko polini pale. Kwa tusitake kuzungumza vitu ambavyo hatuna taaluma navyo. Na hii ndio tatizo la Waafrika. Kwa nini hatutaki kusoma kitu kwanza afu ndio tukakizungumza? Kwa nini? Tusomeni kwanza tukivijue vitu. Swala la pili, mtu mmoja huyo anaonekana kama vile yeye ana jaziba ya dini. Unajua? Wallahi mwana anacheka sana. Baadhi ya Waislamu huwa nawahurumia sana. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na jaziba na jambo. Mmoja akasema baada ya kuona mimi namtoa binti jini nilivyompaka mafuta, akasema acheni tiba za kishubuhati, tiba ambazo hazieleweki, Tiba inayoeleweka ni ruqya peke yake, msomee jini atoke. Wacha tiba za kishirikina. Labda nikujibu ndugu yangu, ni Muislamu mwenzangu, na kujibu hivyo Kiislamu. Kwanza unaonekana huna chochote unachojua katika tiba. Labda tukueleze. Kuna vitu sisi tunafikiwa hapa hatutaki kuvisema, lakini sasa wacha tu tutavisema kwa maslahi ya umma. Wallahi billahi taala. Kuna watu wanakuja hapa kwangu, wamepita kwa watu wasomi, wanajua Qur'ani kuisoma vizuri kabisa. Wamesomewa zaidi ya mwaka, miaka miwili na hawajapona. Sasa kwa akili zako zilivyokuwa hazina uwezo wa kufikiri, unaweza ukaenda indirect kwamba kusema hivyo imedharauliwa Qur'ani au Qur'ani imeshindwa, kumbe uwezo wako wa kufikiri ni mdogo au wewe ndio umeshindwa kuielewa Qur'ani. Ni hayo tu. Kwanza, nani amekudanganya kila ugonjwa wa jini lazima itumike Qur'an? Nani kakudanganya? Sababu acheni kudanganya watu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Na Mtume ameelekeza hata dawa za kumtolea huyo jini, sio kisomo tu. Kwa nini Mtume akusema someni tu Qur'an basi, kila jambo someni Qur'an? Kwa nini akusema hivyo Mtume? Kwani Mtume alikuwa hajui ruqya kama ipo? Aya, acha hiyo. Na Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilogwa, na yeye ndio bingwa Qur'ani na inashuka kwake. Ina maana ilishindwa kumsaidia. Lakini baadaye kuonesha Qur'ani ukijua inaweza ikatawanya chochote, akasoma mwadhateni, uchawi kaferi. Sasa labda tukwambie, tukueleze, kutumia dawa au mafuta kumtoa jini sio haramu. Wapo wagonjwa chungu mzima wanakuja hapa kwetu, tena wasomi wa dini, na hapa wallahi billahi tallahi, wasomi wa dini. Hatutaki kutaja majina, si vizuri kutaja majina, na wala mimi sitaji aibu ya mtu. Nataka niwaeleze watu ambao wao wamekaa kiujinga. Yaani kusema mtu mjinga sio tusi, ni watu wajinga wasiojua. Labda tukuelezeni, kuna watu hawana Ukristo wala hawana Uislamu, hawajui Biblia wala Qur'an, na hawafanyi tiba za kichawi za kupiga ramli za kishirikina. Lakini hapa kwa dini ya Mungu, ukienda kwake anakupatia dawa ya mitishamba, nenda kakoge hii, nenda kajifukize hii, na jini anakimbia. Wewe unaona ushirikina? Tuulizane, wewe unaona ushirikina? Dawa za mitishamba, nenda kasome Qur'ani ndugu yangu, usikimbilie kufuga ndevu tu na kuvaa kilemba. Kilemba ni vazi tu tunavaa, na ndevu hizi ni suna za Mtume, lakini si kwamba kila anayefuga ndevu na kuvaa kilemba anayo elimu. Never. Msidanganye watu nyinyi watu, acheni kudanganya watu. Tujaribu kuhangaisha akili zetu. Kuna watu mimi hapa nawatumia mafuta, wamekwenda wamesomewa visomo chungu mzima, lakini hapa kwa dini ya Mungu, Mwenyezi Mungu alivyotia baraka katika hayo mafuta, watu wanapona. Kuna watu wanakuja hapa, nawapa dawa za miti, nawapa dawa za miti, anakoga, anajifukiza zile dawa na mtu anapona. Na nazituma dawa na mafuta haya haya nayatuma chungu mzima, nayatuma Arabuni, natuma Ulaya, natuma Afrika, Kenya, Uganda, na watu wanapona. Kwa hiyo punguzeni maneno ya kujifanya mnajua na kumbe hujui chochote, maskini ya Mungu. Wewe unachojua ni kusoma tu Kiarabu basi. Hivi ngoja nikuulize, ingelikuwa kwamba kila anajua kusoma Qur'an na Kiarabu basi anajua tiba, au akimsomea mtu anapona, tungekuwa tunawatibu Waarabu? Sababu Qur'an imeshuka kwao na ni lugha yao. Lakini mbona tiba hawajui? Hii tiba ni fani. Sasa ukisema hivi kwamba angalia huyo anadharau Qur'ani, nani kakwambia anadharau Qur'ani wewe? Wewe kama hujui, hujui tu. Na tupunguze roho mbaya wa Afrika. Tuna roho mbaya mno wa Afrika kwenye siasa, roho mbaya kwenye dini, roho mbaya. Wallahi bilahi, kwenye elimu roho mbaya, kwenye mipira roho mbaya. Kwa sababu utakuta hata mechi timu za Tanzania hazipandi, hazifiki kokote. Utakuta siasa za Tanzania mnaishia kwenye kupigana tu. Utakuta uchumi wa Kiafrika huendi kokote kwa sababu watu wana roho mbaya.
Hawataki kukubali kwamba huyu bwana kanizidi, Mungu ndo kampa huyu. Ndugu zangu, labda nikuelezeni kwa haraka dalili za mtu aliyeathirika na jini. Si mchezo. Kwanza anavuruga ndoa. Tendo la ndoa linakuwa haliwezekani hata siku moja. Mtoto wa kike anaweza kuwa anasikia kuwashwa sehemu za siri, au mwanaume kuwashwa sehemu za siri, au mkikaribiana mnashindwa kabisa kushiriki lile tendo. Na dalili zingine, mtu unaweza kuwa unaota usiku unafanya tendo la ndoa, unaingilia au unaingiliwa, au unafanya tendo la ndoa na baba yako au na mama yako au na mzee. Wakati mwingine unamuona mzikizee kabisa kinakuja kinakukumbatia. Dalili nyingine ni mtu kuwa na mkosi, kuwa na nuksi, mabalaa. Ukishika pesa haiwekeki, haikai. Kabla hujashika pesa unapanga nitafanya hivi, lakini ukiipata haufanyi. Wakati mwingine mtu anakuwa anaanguka, au mtoto au mtu mzima anaanguka kama kifafa, kumbe sio kifafa, ila ni jini kifafa amekuingia. Sasa sisi tunachokifanya hapa ndugu zanguni, kwanza ni kuombea dua watu wote wanaohitaji, na dua tunaiomba ni bure tu, ila kama mtu atatoa sadaka yake atatoa yeye kwa mapenzi, nitoe sadaka ili support dua yangu, lakini hatumuombi mtu pesa katika hiyo dua. Dua tunaifanya Jumatatu, tunaifanya na Jumatatu, Jumanne tunapumzika, Jumatano, Alhamisi tunapumzika na Ijumaa usiku, sababu usiku ndio muda mwafaka wa kumlilia Mwenyezi Mungu. Lakini tuambie kitu kimoja, watu wengi bado hawaelewi. Kuna mtu anaweza kuwa na maradhi anafikiri dua peke yake inaweza ikaondoa. Ni kweli dua inaondoa, dua inaondoa, lakini kwa nini tumekuwa na madaktari hospitali wa kututibu maradhi mengine? Ina maana kule hospitali ndio sio magonjwa Mungu haoni? Kwa nini tusiombe dua hata hospitali watu wakapona? Unajua, tusitumie hizi tiba kama kutaka kuwavuruga watu ili tuwachukulie mapesa, na tukijua tunachokifanya sicho, ili watu wazidi kuangamia. Ni dhuluma hiyo, ni dhambi. Tuambie watu ukweli. Na kumekuwa na tabia za kihuni, nizisema hata kwa sisi matabibu. Wallahi, nikisema hivi mtu anachukia, oh wewe unajifanya unajua. Najua kweli ninachosema ni kweli. Jamani, hizi tiba za kisuna au za miti au za asili ni kama tiba tu za hospitali. Katika hizi tiba kuna mtu anajua tiba za kumuondoa jini na kuondoa madhara ya jini na uchawi mwilini kwa mtu. Zaidi hapo hajui chochote. Na kuna watu wanajua tiba ya kesi tu. Hata kama una kesi umedhulumiwa namna gani, ukimfuata wallahi unatoka jela na anakufanyia dua na tiba na unashinda kesi. Na kuna watu wanajua tiba fulani fulani tu ya uzazi tu, kama mtoto wa kike azai, akikupa dawa unazaa. Na kuna mtu anajua, yani kila mtu. Sasa bahati mbaya matabibu, sisi tunajiita matabibu, wengi waongo. Kila unachomuuliza yeye anajua, kila tiba ukimuuliza maradhi yeye anajua. Ni kitu ambacho hakiwezekani ndugu zanguni, huu ni uongo. Hata hospitali kuna daktari bingwa wa macho, daktari bingwa wa kinywa na meno, kuna daktari bingwa wa mifupa, kuna daktari bingwa wa kansa, kuna daktari bingwa wa hivi wa ngozi. Sasa itakuwa ni jambo la ajabu, wewe una tatizo la ngozi unakwenda kwa daktari bingwa wa macho akutibu. Atakutibu vipi? Atakutibu vipi? Sasa kwa sababu wewe hujui tiba, atakuvuruga vuruga kutajia mambo ya kitaalamu, wewe hujui, anakuandikia dawa anakupa. Kumbe anajua wazi kwamba nilichompa sicho na maradhi aliyoniletea mimi sio mtaalamu. Kwa sababu nini? Njaa. Zamani wakati tunakuwa, ukienda kwa matabibu hata wa miti shamba, ukimwambia mzee mimi natatizo, akwambia ugonjwa huu mwanangu, hapana mimi siwezi. Hebu nenda kwa mzee fulani ndio anaweza kautibu. Unakwenda kweli unapona. Mfano kuna wataalamu wa kuunga mifupa tu, anaunga mfupa vizuri kabisa kwa miti. Sasa kama ujui haya mambo, sio rahisi kuyajua, kuyafanya. Ukisema haya yanakuwa nongwa, mtu anakuchukia. Na ndio maana nikasema bahati nzuri sisi ndugu zangu, mimi niko hapa kama msemaji na tabibu yale ninayoyajua, lakini sio yote nayaweza nayafanya mimi. Usije ukaona baadhi ya mambo, wallahi billahi tallahi, na hapa mimi nina watu tuko kadamnasi, wengine hawawezi kusema hapa, ndio nakuja nasema mimi. Lakini unapohitaji swala la tiba, Lazima nilipeleke kwenye kikao na jopo la mashehe. Jamani, hili linawezekana? Ah, hili linawezekana Sheikh Mwaipopo. Mwambie mlete huyo mtu. Hili haliwezekani, mwambie ni sehemu nyingine. Tuna wataalamu wote wote tupo. Kwa ukitaka dua, namba yetu ya simu hiyo. Ukitaka mafuta na maradhi mengine, mtu kama na vidonda vya tumbo, hawezi kuzaa mtoto, ugonjwa ule wa mgoro, ule nyama inatoka kwenye haja kubwa, matatizo ya mashetani, ushirikina, kusikia vinatembea mwilini, kupata period au kukosa period, kukosa choo kabisa, na malazi ya ganzi, kusikia vitu vinatembea. Tupigie simu yetu, tutakutumia dawa zetu kwa DHL kama ni nje ya nchi, lakini kama ndani ya nchi tutakutumia kwa basi, na popote sisi tupo. Mimi niwashukuru sana. Mwisho wa kipindi na mwanzo wa kipindi, usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. Utapata mambo mengi sana kupitia YouTube channel ya Sheikh Mwaipopo Television au TV. Nafikiri mmenielewa. Yeyote mwenye matatizo tuliyosema, basi hebu tujaribu kuwa wa kweli ili tuwatibu watu. Shetani yupo na uchawi upo na unaharibu maisha ya watu na unaharibu system yote ya maisha ya mwanadamu. Kwa kama unahisi una dalili za ushirikina au za uchawi, tupigie simu tukupe huduma. Piga simu kwa njia ya WhatsApp kama uko nje. Kama uko ndani ya nchi usipoteze sana muda, nipigie simu kwa njia ya kawaida. Na naomba unaponipigia simu basi uwe tayari kutibiwa, sababu simu inatumiwa na watu wengi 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 mno. Usije kuona chukua nafasi ya mtu ambaye anahitaji kutibiwa. Haya, wale watukanaji tukaneni, lakini sisi hatuangalii komenti zetu, tunaangalia kazi. Mungu umpa amtakaye na umnyima amtakaye. Yeye ndio anayetoa ufalme kwa anayemtaka na anamnyima ufalme anayemtaka. Niwashukuru. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mr.